Ndugu zangu wa Tanzania mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika mwendelezo wa matukio yale ambayo yanaendelea sasa hivi kuhusiana na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Habari ambazo tumezipokea katika meza yetu ya habari ni wazi kwamba hatimaye mahakama hiyo ya ICC yaanzisha kesi ya Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania. Vile unavyotazama hewani, chapisho hili linasema ya kwamba Kombo akutana na mwendesha mashtaka ICC. Kombo ni waziri wa masuala ya nchi za kigeni, walikutana na mwendesha mashtaka, naibu mwendesha mashtaka katika mahakama hiyo ya kimataifa ya uhalifu ambaye anaitwa Mame Mandiaye. Walikutana naye kule Ethiopia. Nitakueleza kwa akina vile inakuwa wakati ICC inaanzisha kesi yoyote ile. Kwa hivyo ni furaha na buraha bila karaha kwa mbwembwe za aina yake, haswa kwa wananchi wa Tanzania, maana kesi hii imeanza rasmi. Nitakueleza moja kwa moja, lakini naomba nisome chapisho ambalo lipo hapa kwa sababu linaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. Lakini naomba kuuliza swali. Je, unahitaji Samia Suluhu Hassan kushitakiwa ICC? Je, unahitaji Samia Suluhu Hassan kushitakiwa ICC? Niandikie katika sehemu ya maoni hapa chini, na unapoendelea kutazama tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya like, na ikiwa hauja subscribe wewe ni mgeni, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili wakati tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV wameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Tusome chapisho hili, linasema hivi: naibu mwendesha mashtaka wa ICC Mame Mandiaye Niang alikutana na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania Mahmoud Thabit Kombo mwenye kingo za mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika AU Summit mjini Addis Ababa, Ethiopia. ICC ilisema mkutano huo ulikuwa sehemu ya kuimarisha ushirikiano na nchi za Afrika ili kupambana na ukosefu wa adhabu kwa makosa ya kimataifa kama vita, jinai dhidi ya wanadamu na kadhalika. Hii inaonekana kama hatua ya kidiplomasia ya ICC kurejesha uhusiano na mataifa ya Afrika baada ya miaka mingi ya ukosoaji. Nitakueleza kwa kina vile tunaelewa wakati mahakama ya ICC inaanzisha kesi. Ikumbukwe ya kwamba Rais Samia Suluhu Hassan alihudhuria mkutano wa AU Summit kule Addis Ababa, Ethiopia, na aliandamana na waziri wa nchi za kigeni ambaye anaitwa Kombo. Kombo huyu ndiye aliweza kukutana na naibu mwendesha mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa ICC ambaye anaitwa Mame Mandiaye. Wakazungumza mengi, lakini nataka kukueleza hata ingawa tumesoma hayo, ICC wakati inaanzisha kesi yoyote ile inakutana na viongozi wakuu ama wa ngazi ya juu serikalini ili kutathmini kwa kina na kujua vile hali ilivyo. Ikumbukwe tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka jana wa 2025, taarifa ziliweza kuwasilishwa katika mahakama ya ICC kuhusu kesi ya Samia Suluhu Hassan baada ya mauaji maafa kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Na sasa huenda naibu mwendesha mashtaka alikuwa ameanzisha uchunguzi wa kina kujua hali ilivyo Tanzania, kwa sababu huwa wakati wanaanzisha kesi Wanakutana na viongozi wakuu serikalini kabla ya kuingia katika taifa lolote lile, vile ilivyofanyika katika taifa la Kenya wakati kulikuwa na uchafuzi mwaka 2007, wakati tulikuwa na Raila Odinga na Emilio Mwai Kibaki kuwania kiti cha urais. Walianzisha kesi kwa kukutana na viongozi wakuu serikalini na baadaye kutafuta wananchi hapa na pale, kukusanya ushahidi wa kutosha kabla ya kuamua ni tarehe zipi ambazo wahusika ama washtakiwa watafika mbele ya mahakama hiyo ya ICC. Sasa hivyo ndivyo hali inakuwa wakati kesi yoyote ile inaanzishwa ICC. Number 2, huyu naibu mwendesha mashtaka ambaye anaitwa Mame ni raia wa Senegal na ni mwanasheria mkongwe ambaye amehudumu na yuko na uzoefu mkubwa wa miaka 34. Ikumbukwe ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2021 aliweza kuchaguliwa ama kuteuliwa katika mahakama ya ICC. Kwa hivyo ni yule ambaye anaelewa vile kesi inaenda kwa sababu amekaa kwa muda mrefu sasa. Lakini sasa hivi katika taifa la Tanzania huwezi kuyasikia haya yakitangazwa katika vyombo vya habari kwa sababu haiwezekani kuwaelezea kwa kina ni kipi ambacho kinaendelea. Lakini baada ya naibu huyu mwendesha mashtaka kukutana na waziri wa mambo ya nchi za kigeni Mahamud Thabit, walioyazungumza hayawezi kusemwa kwa sababu ni siri. Lakini wakati mahakama inaanzisha kesi, hivyo ndivyo inakutana na viongozi mbalimbali. Je, wewe mwenyewe kama Mtanzania unahitaji Samia Suluhu Hassan kushtakiwa ICC? Watu wengi waliweza kuaga dunia kulingana na shirika la Amnesty International liliweza kukiri kwamba zaidi ya watu 700 waliangamia nchini Tanzania wakati wa maandamano yaliyoshuhudiwa wakati na baada ya uchaguzi wa 29 Oktoba mwaka jana. Mrengo wa upinzani ukasema zaidi ya watu maelfu waliweza kuaga dunia, lakini serikali imenyamazia hadi kufikia sasa. Hamna ripoti yoyote kutoka upande wa serikali kuhusiana na yale ambayo yaliweza kushuhudiwa, ni idadi ni ipi ya watu ambao waliweza kuangamia, ila tu wale ambao wamekuwa wakitoa ushahidi mbele ya tume ile ya Jaji Chande wamekuwa wakilia wakisema ya kwamba waliweza kushuhudia watoto wao wakipigwa risasi, wengine hawajapatikana kufikia sasa. Utekaji nyara uliweza kushuhudiwa na wengine inadaiwa waliaga dunia kulingana na ripoti ile ambayo iliweza kuangaziwa na CNN kwamba kuna makaburi ya halaiki ya pamoja ambapo watu waliweza kuzikwa. Kesi imeanza rasmi. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here once you are. Now remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.